Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hi guys, I'm come back again and I be proud to be with you on this Mwendokasi TV. Wakati mchakato wa kutafuta watangazaji wenye vipaji unaendelea kule Zanzibar, Rais wa WCB Nasibu Abdul Diamond Platnumz ameandikiwa barua kubwa, bonge moja la barua, barua ya wazi kwenda kwa miliki wa Wasafi FM na Wasafi TV at Diamond Platnumz. Ni kichwa cha habari ambacho ameanza nacho Abi1_the best, nickname anayotumia kwenye akaunti yake Instagram. Akashuka chini na kuendelea. Ombi langu kubwa kwa wakurugenzi wote wa Arts Wasafi FM na Arts Wasafi TV, kama wasemavyo, lengo kubwa kwao ni kuhakikisha wanaongeza ajira kwa vijana, basi tunaomba ajira hizo ziende kwenye vipaji halisi na sio vinginevyo. Watu wanategemea kuona ajira zikiwa zimeendana na vipaji halisi vya wahusika na sio nje hapo, ili kuepusha kuingiza mazoea katika kazi. At Diamond Platnumz, tunakuomba kupitia at Wasafi TV na Wasafi FM tutengenezee kina hashtag Oprah, hashtag a legend genius, kina hashtag Larry King wa Tanzania ambao ni vipaji halisi, nje ya kusikia fulani kapata ajira sababu ni mpenzi wa fulani au kapata ajira maana ni mshikaji sana na mtu pale. Naamini misingi ya Arts Wasafi FM na Wasafi TV ikisimama katika kuhakikisha uwepo wa vipaji halisi na watu wenye ubunifu ambao hawana uhusiano wowote na wamiliki wa vyombo hivi nje ya kazi, ni wazi Wasafi TV na Wasafi FM zinaenda kuwa zaidi ya MTV Base Africa na kugeuka kuwa media mkombozi kwa watu wengi. Heri ya kupokea lawama kuwa fulani amenyimwa ajira kwa sababu anataka wepesi wa kujuana na sio kipaji. Ziko media nyingi ambazo sababu ya mahusiano ya wamiliki wa vyombo na wafanyakazi imepelekea media hizo kuwa kama genge la wahuni na sio media tena, na kila siku zimeendelea kushuka thamani kutokana na wafanyakazi wengine kufanya kazi watakavyo kwa misingi ya kuwa ni wapenzi wa bosi fulani. At Diamond Platnumz, at Wasafi FM na Wasafi TV ni media ambazo zinaangaliwa kwa jicho la tatu, na kukiwa na kundi nje ambalo huenda linaombea zifeli, ila ukweli ni kwamba mwenye kuzifanya zifeli au zizidi kuwashangaza wengi ni wewe mwenyewe na misingi yako utakayoiweka. Ukitaka kufanya kazi na watu kimazoea ndio watakuangusha, maana hawajajua uchungu na jasho uliomwaga kufikia hapo ulipo sasa. Pongezi at Diamond Platnumz, umeendelea kuwa kijana ambaye kila siku umekuwa sehemu ya utatuzi wa ajira. Naamini vijana wengi wakiwa na mawazo kama yako wakawekeza kwenye kutumia brandi zao kuzalisha ajira, na wazi familia nyingi zitakombolewa na tatizo la ajira na kuunga mkono kwamba hii ni ya kwetu sote. Akashuka tena kidogo chini na kumaliza na maneno yafuatayo: kujituma, kuwa mbunifu, kutokata tamaa na kupenda kujifunza kwa waliokuzidi ni msingi wa mafanikio. Baada ya posti hiyo ya Abi1_the best, watu wengi sana wamefunguka kuachia maoni yao na wamempongeza sana Abi1, lakini pia wamempongeza Diamond. Nikusomee chache ambazo naziona hapa. Moja kati ya akaunti ambazo zimecomment ni ile akaunti ya mafans wa Zari, Zari the Boss Lady. Imecomment na kuandika, let me nicheke kijana mdogo, una hekima mpaka unaogopesha. Mungu azidi kukupigania Abi. Akaweka emoji fulani hivi za viganja pamoja na ile emoji ya shukrani, mikono miwili ikiwa imeshikana. Akaunti nyingine ambayo imecomment ni Mawane, imeandika ushauri wa uhakika kwa Diamond Platnumz. Mwingine amesema Abi umeongea point ndugu, hujawahi niangusha bro, unaongea point sana. Kwa hii barua ambayo Diamond ameandikiwa kupitia Instagram na huyu mshikaji Abi1_the best. Hivi unadhani kwa maandalizi makubwa na ya muda mrefu yaliyofanywa na timu nzima ya WCB ikiongozwa na Diamond mwenyewe, inawezekana wakatumia huu mfumo ambao wa kuajiri watangazaji kwa mjuano au kwa sababu ya mahusiano mazuri na mtu fulani, na wasipate kile ambacho wao wamekitarajia kwa zile tu ambazo wanazifanya katika mikoa mbalimbali, na tunaona wameanza na Zanzibar?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.